Cause muda ni mchache na vile mambo ni mengi sana, wacha leo nikusogezee hii hapa news ambayo imetrendi zaidi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course, kabla sijaendelea nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kujiunga nasi kwa kubofya alama mbili za kengele ili usipitwe na habari trending news kali na za moto moto kama hizi kila siku. Oh yeah, sasa kubwa zaidi ni kumhusu mrimbwende Hamisa Mobetto. Tunajua Hamisa ni miongoni mwa wanawake mastaa wakubwa sana Bongo na influence yao ni kubwa zaidi, na ukiangalia mengi ambayo wameyafanya, of course wamejitengenezea kijiji cha mashabiki wao na fanbase yao. Tunafahamu kwamba mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto, ukiachana na Fancy yule ambao wengi husema mtoto huyu ni wa Majei ama Majizo, kuna mtoto huyu wa pili ambaye anaenda kwa jina la D Dylan ama Abdul. Mtoto huyu bwana ni mtoto ambaye moja kwa moja sisi kama mashabiki tunaelewa kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, japokuwa wao wenyewe walikuwa wakitirifiana hasa katika masuala mazima ya malezi pamoja na cost ya magharama za malezi ya mtoto, ambapo tuliona pia Diamond Platnumz alifikia kipindi yeye na Hamisa waliweza mpaka kufikishana kwenye sheria, hasa mtoto alipokuwa akitakiwa kupewa matunzo, Diamond kama alikuwa amemkacha hivi, na hii yote inasababishwa kwamba inaonekana kwamba Diamond ana wasiwasi kwamba yule mtoto kama sio wa kwake hivi, lakini inaeleweka moja kwa moja kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz. Sasa kuna birthday ama sherehe ambayo imefanyika kwa mtoto wa Diamond Platnumz huyu na Hamisa Dylan. Tumeona jinsi ambavyo party ilikuwa kubwa sana, lakini pia mashabiki na mastaa wengi waliweza kupongeza na kuweza kutimu kwenye party hiyo, lakini kubwa ni kwamba bado hatukumuona Diamond Platnumz kuweza kuposti ama kumuishi huyu mtoto kwa muda mrefu, na hii imekuwa kama ni gumzo zaidi kwa sasa hivi. Kumbukwe Hamisa ambaye sasa hivi yuko kwenye mahusiano mazito na mchezaji kutokea klabu ya Yanga Azizi Stefan Ki, ambaye pia za mwanzoni kabla ya Azizi tuliona pia Ali Kamwe akiwa karibu sana, watu wakaanza kumhusisha naye pia akiwa kwenye mahusiano na Hamisa, lakini of course mwisho wa picha tukaona kwamba yuko na Azizi. Sasa mengi bado yanazungumzwa. Wewe kama shabiki mpendwa na mfuatiliaji, unahisi ni nini ambacho kinaendelea kati ya watu wawili? Unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini, lakini pia usisahau.